Moja tu tuendelee kutumia.
Mimi nina swali hapa. Umesema kwamba mteja lazima awe kuna kitu anachokiogopa.
Yes.
Sasa mimi ni siuzi bidhaa, nafanya service. Sasa yes.
Nimejibu. Sawa sawa, endelea endelea.
Sasa kwa huku kwa Tanzania, yani watu wengi sana kuwekeza ni kitu ambacho sio, yani sio cha lazima, yani yeye anapigania tu kwamba hivyo apate hela alipe bills, kesho itajijua yenyewe au miaka ijayo itajijua yenyewe. Sasa how una create au yani unatengenezaje hicho huo uoga labda mtu ili ajue okay kwamba kuna umuhimu wa kufanya uwekezaji?
Yani hilo swali lako tunaurudisha leo waika. Tunaanza tena, lazima uzungumzie changamoto kwenye fear, like fear ama changamoto wewe mtu ya mteja wako ni ipi? Lazima ujue changamoto yake kwanza. Like fear, wasiwasi wake ni upi? Changamoto yake ni ipi? Hizo changamoto zitakuwa kwenye mteja. So make sure ujue kwanza changamoto.
Sasa changamoto ni mimi hapa ninaposhindwa kujua changamoto ni kwamba huku ni Tanzania ni asilimia chache sana watu ambao wanajua umuhimu wa kuwekeza. Yaani wote wameshazoea kwamba kuwekeza yani. Ehe.
Sasa samahani, ngoja Mariam, naomba nirudie tena kuelewa. Naomba nimpe, naona mwalimu Kareze. Ngoja tuone mkono mwingine atatusaidia kujibu. Wewe tumkaribishe wewe Duka Huru atusaidie kujibu. Duka Huru, karibu kwanza.
Haya, by the way mimi niko sasa nisema nichangie tu kidogo.
Sawa. Saidie swali la Mariam.
Miriam, nimsaidie Miriam na yoyote ambaye anatatizika kupata changamoto ama hofu ya mteja. Jiulize swali, bidhaa unayoitoa ama huduma unayoitoa, mtu asipoitumia huduma anakosa nini, na mtu akitumia anapata nini? Nenda kule kwa kule mpaka kosa. Let's say asipowekeza sasa hivi atakosa nini, na akiwekeza atapata nini? Then kule anakokosa sasa, fanya ile ndo changamoto, kwamba wengi tukifika miaka 45 tunaanza kuwa tegemezi kwa watoto wetu kwa sababu hatukupanga maisha yetu. Elezea kile kitu pale, alafu sasa rudisha nyuma, mwambie ni kwa sababu hukuwekeza. Kwa hiyo ili kupata changamoto, sema ukitumia utafaidika hichi, ila usipotumia utakosa, utapata hichi. Kile ambacho mtu atapata asipotumia huduma yako au bidhaa yako, ile sasa unaifanya kama changamoto. Miriam. Asante mwalimu.
Miriam, umeelewa?
Yes, nimeelewa.
Asante sana. Asante sana. Nafikiri hamna swali lingine tena. Huko kwenye mambo ya kuuzauza tutaenda baadaye. Asante sana. Haya, sasa leo tunaangalia vipengele vya msingi vya kuwa navyo kabla hujafungua akaunti kwenye mitandao ya kijamii. Jamani, nitagusia mitandao yote kwa haraka haraka. Tutaanza na Facebook, alafu tutakuja na Instagram, alafu tutakuja na nitagusia Instagram na WhatsApp, alafu tutakuja na nitapata YouTube kidogo, TikTok kidogo, LinkedIn kidogo, zote nitazigusia kidogo. So kabla hujaanza kufungua akaunti, najua kuna watu wengine wameshafungua akaunti labda hawana, lakini nataka nigusie kama mtu ambaye hajawahi kufungua kabisa akaunti. Kabla hujafungua akaunti, sasa hivi jamani, mitandao ya kijamii imekuwa ni nyenzo au tunasema ni tools nzuri ambayo inaweza kusaidia kuboost biashara kwa 90%. Kwa sababu yani tuseme sasa hivi kampuni au biashara ambayo haipo kwenye mtandao, hiyo ni biashara ambayo ipo yani imeachwa mbali sana. So tools ya mitandao ya kijamii ni very important kwenye biashara. Sasa kuna mambo ya msingi ya kuzingatia, na haya mambo mimi nimeyachukua katika kutokana na changamoto na uzoefu wangu ambao nimekutana nao mara nyingi. Wateja wanakuja ofisini au tunakutana nao one one, wanalalamika, labda anaanza kuambia nimefungua akaunti yangu lakini sijui password, nimefungua akaunti yangu. Kuna vitu vya msingi. Sasa kitu cha kwanza kabisa, hakikisha unafungua mtandao wa kijamii huo unatumia jina lako kabisa lile ambalo lipo kwenye either passport yako au kitambulisho cha taifa. Hakikisha unatumia ile jina lako kwa ufasaha kabisa lilivyoandikwa. Kuachana na umri sio shida, lakini jina lile linasoma vizuri. Kwa nini? Kwa sababu ikitokea akaunti yako imefungiwa, una uwezo wa kuiombea ile akaunti yako kutumia kitambulisho chako, ukatuma email, japo kupata inawezekana ni asilimia ndogo, lakini una chance ya kupata ni kubwa, kwa sababu itakuwa akaunti yako ina jina sahihi. So usifungue akaunti yako kwa jina la mtoto wako, hapana. Fungua kwa jina lako na kisha na reserve inaendana na jina lako kwenye kitambulisho, yani ile kitambulisho kinafanana na jina la akaunti yako. Kwenye kitambulisho usije ukafungua John, huku kwenye mtandao wa kijamii ukafungua Eliza, utakuwa umepishania kisha vinafanana.
Kitu cha pili ambacho cha kutumia, chagua aidha unatumia ni namba gani ya simu ama ni email. Kama ni email, hakikisha unaijua email iliyofungulia akaunti yako, aidha ni email au namba ya simu iliyofungulia. Na kama namba ya simu itakutokea umeipoteza, make sure unaenda kuirenew upate namba yako ya simu, kwa sababu ikitokea akaunti yako imelock, itatumika ile namba ya simu kwenda kufungua ama ile email uliyofungua. So hivi vitu vi note down. Ukiwa unaona unasahau sahau kama mimi, andika mahali, hifadhi, kama vile ambavyo umehifadhi pin ya ATM, usahau. Kitu cha tatu, hifadhi password. Kama vile unavyojua password kama ya ATM. Leo ukiambiwa password yako ya ATM hausahau, na hii password yako usahau. Hivi ni vitu ambavyo nimevi experience, nimekutana navyo sana. Hakikisha password yako unaitunza, unaijua. Ukiambiwa password ya Instagram ni ipi, sema naijua. Ukiambiwa password yako labda ni ya Facebook ni ipi, sema najua. Ukiambiwa password yako ya YouTube ni ipi, sema naijua. Ukiambiwa password yako ya link, so useme sijui alifunguka mtoto. No. Make sure vitu vyote hivyo unavibadilisha. Kitu cha tatu cha msingi, kabla hujafungua, hakikisha umeandaa rangi. Mimi nitakuwa natumia rangi gani katika brand yangu? Rangi tunashauri uchague rangi tatu, rangi tatu. Labda utasema mimi nitachukua nyeusi, nyeupe labda na nyekundu. Ukiingia kwenye akaunti zetu, ukiangalia TSST ama ukiangalia kwenye akaunti ya Duka Huru utaona na uniform ya rangi. Au ukiingia kwenye akaunti utaona kuna rangi pale napenda kutumia ni njano, white na black. So na wewe hakikisha unachagua rangi ambazo unapenda utumie kwenye brand yako. Usiwe na uniform, yani uko kuna uniform. Kwa sababu mitandaoni sasa hizi kuna changamoto kubwa. Changamoto ni nini? Kwa sababu watu wengi mwamko wa watu kutumia mitandao ya kijamii unakuwa wengi, kwa hivyo na ushindani utakuwa vile vile ni mkubwa. So ukiwa na uniform ya rangi itakusaidia kuwa stand up, kuwashinda washindani wako. Hivyo ni vitu vya msingi kabla haujafungua akaunti yoyote ya mtandao wa kijamii. So nianze na Facebook. Na pia kwa historia kidogo, japo mnaijua Facebook ilianzaga, yani tuseme mitandao yote ya kijamii ilianza miaka 2000 tu, ambao Facebook ilianza kidogo mapema 2004. Facebook, tukizungumzia in terms of jina, oh sorry, tukizungumzia in terms of jina, Facebook imetumia jina, ilianza wanasema ilikuwa Harvard shule, ilianza Harvard University. Ilitumia yani yule Mark Zuckerberg alikuwa na rafiki zake wakaamua kutumia. Ukifika chuoni, kwa wale ambao wameenda chuoni, kuna kile kitabu unapewa, sio kinaitwa jina lake, unapewa ambacho kinakuwa kina mwongozo, sio utasoma saa ngapi, kinakuwa kuna mwongozo. So kile kitabu chao kilikuwa kinaitwa wao walitengeneza ile Facebook kutoka kile kitabu kwamba ukiwa na Facebook inaweza kuwaunganisha wale wanafunzi wote, labda let's say wa first year wote walikuja shule pale, kwa ukajua baba huyu yuko wapi, ukamjua umri wake, age yake, ukaweza kuconnect. Kwa hiyo ilikuwa ni kama ka system fulani cha chuo pale. Baadaye ilivyoenda ikakua, waka expand, wakaipeleka hadi watu wengine wakatumia mpaka ikafika kwetu huko Afrika. That's how Facebook imeoriginate. So nataka nizungumzie zaidi kwenye jina, achana na historia kwa sababu you can do it. Jina ndio maana tulikuwa tunazungumza umuhimu wa jina. Wao walikuwa wanaita the face, jina lake lilikuwa linaitwa the face, yani the Facebook. Hapo katikati between face na book kulikuwa kuna nafasi, ilikuwa hakuna, haijaunganika hivi. Sasa baadaye ilivyoenda, kwa sababu ya brand ile kukua, wakaijikuta watu wanavyotamka na kuandika, ikaandikwa Facebook, wanavyounganisha hivi. Kwa hiyo ndio maana ikasomeka, wakaamua kuishi nayo Facebook. Walichokiongeza zaidi wakapaka tu rangi ya blue pale kwenye logo, ikawa ndo logo yao mpaka leo watu wakionyesha unajua sasa hii ndio Facebook. That's how jina lao lilipotokea. So ukiangalia jina, tukipata umuhimu wa tulivyosoma siku ile kuhusu majina ya biashara yetu, utaona face na book ilikuwa ni vitu viwili tofauti. Yaani Facebook alafu zikaungana hivi ikatengeneza jina ambalo linaitwa Facebook. Na katika moja ya tips ili uweze kuname biashara yako vizuri, uweze kuipata, unaweza ukachanganya maneno, majina. Kuna mtu mmoja anaitwa Collins alisema yeye amechanganya majina ya watoto wake akatengeneza jina la biashara yake. So hiyo pia inakubalika kwa sababu ukiangalia Facebook na wenyewe walichanganya majina hivi. So that's how Facebook ilikuwa. Baadaye ikaenda ikarange, ikaja baadaye ikazalika Instagram. Naenda haraka haraka kidogo na mtandao, you know the story, I want to make the story short. Instagram yenyewe ikazaliwa. Instagram ilipozaliwa, walikuwa nini Instagram? Lengo lao lilikuwa ni kusaidia watu kutuma picha kwa wakati. Na kumbe kipindi kile Instagram imeanza, walikuwa ukipost picha uko beach au uko sehemu na have fun, walikuwa ile algorithm inaonyesha wale rafiki zako ambao wamekufollow wale. Kwa hiyo lazima wataona na comment kwa haraka. Ila sasa hivi we subutu, unaposti leo picha inakaa wiki 3, mtu anakwambia kumbe ulikwenda ulikuwa Zanzibar. Naambia hey, like nimesahau hata.
Lakini mwanzo ilikuwa ile algorithm inamruhusu mtu kuona unapata connection kwa hapo hapo kwa wakati. Baadaye so Instagram na wenyewe wakaiblend majina nao ni walitengeneza majina mawili. I'm just talking kuhusu majina mwele. Majina ilikuwa ni Instagram, maanake gram like ni photograph, ni terminology ya picha. Alafu Insta ilitoka neno instant. Kwa hiyo akasema, ndio maana tunasema Instagram, hata ukiangalia kwenye Google utaona ni definition kwamba anasema ni mtandao ambao ulikuwa ni wa kushare picha Instagram. Nafikiri tuko pamoja. Mtandao wa tatu ukawa ni TikTok. Mtajifunza kitu hapo kwenye majina, utaona majina yote yanaungana. TikTok na wenyewe ni mtandao ambao ume recent, wanaita ni mtandao wa Gen Z, yani wa Generation Z, maana yake vijana kuanzia 2000 maana kule kwenye TikTok kuna vitu vingi. So kwenye TikTok na wenyewe ni majina ambayo yamechanganywa. TikTok, yani maana yake le origin ya hiyo TikTok, kuanzishwa kwa mtandao wa TikTok kulikuwa ni kushare picha fupi za sekunde, nafikiri kama sikosei, sekunde 5 au 10. Ila sasa hivi unaweza kushare sekunde hata 60, dakika 10, lakini mwanzo ilikuwa kama sekunde 5 au 10. So aka originate kwamba iwe TikTok, kwamba ni instant, yani chap chap TikTok, kwamba video short. So TikTok imeoriginate katika ule msaa wa share unaofanya, yani kwamba kwa wakati ile. So baadaye wakachukua TikTok ikaungana ikawa TikTok. Si mnanipata? Kingine, mtandao mwingine ukawa ni LinkedIn. LinkedIn ulianzishwa kidogo nyuma ya Facebook, lakini wenyewe umeshindwa kuchukua soko kwa sababu audience wake au tukasema wateja wake wenyewe walilenga watu professional, wale watu ambao labda mwalimu, daktari, mfamasia, wale watu you name it, ma professional. Kwa hiyo kwamba itengeneze connection between wale watu. Mimi nikifanya kazi labda mfano mimi mtaalamu wa ICT, nikutana na mtu wangu labda programmer, nikutana na mtu mwingine labda lawyer. Kwa hiyo LinkedIn ililenga kuwakutanisha wale watu waliosoma professional, you understand? So LinkedIn na yenyewe ni kama hivyo, ni link imetengeneza kitu kinaitwa LinkedIn. Ikaja YouTube na yenyewe ni mtandao ambao ulifungua, na most ya wafanyabiashara wengi, naomba nizungumzie sana hapa, hawana YouTube. Wanatengeneza content nyingi lakini hawawezi kuzipeleka YouTube. By the way, ukizipeleka video zako YouTube zinaweza kukusaidia baadaye ukapata kinaitwa monetization, ukaweza kulipwa kwa kutumia hizo content zako. Usishare tu vituko vyako kule kwenye mitandao mingine alafu ukaacha kushare kwenye YouTube. Share pia kwenye YouTube. Ni ruhusa ukatengeneza account yako ya biashara YouTube. Share zile video zako kule, hauwezi jua baadaye zikakulipa kabisa. So hiyo ni roughly mitandao. Na ni kwa nini naizungumzia sana hii mitandao? Ni kwa sababu ni mitandao ambayo inaongoza kwa kuwa na watumiaji wengi duniani. Ukiangalia Instagram na ni Facebook inaongoza ikiwa na watumiaji, ukigugu hapo utakuta inakuandikia ni bilioni 3 mpaka bilioni 2.9 wanatumia Facebook, ikifuatiwa na Instagram, alafu inakuja YouTube kama kwa range sikosei, YouTube, alafu nafikiri TikTok, YouTube inaenda hivyo, LinkedIn utaziona. So ukiangalia huku hii mitandao yote ina watumiaji tofauti. Ndio maana tukasema mwanzo chagua mitandao mitatu ambao unaamua mimi mitandao mitatu nitaweka biashara yangu au nitafungua biashara yangu katika mitandao mitatu. Swali linakuwaga sana hapa kwamba mimi nikiwa na mitandao mitatu nitawezaje kuiendesha? My dear, kama uko dukani unaajiri vijana wafanya kazi, mimi nakushauri hakikisha wewe unakufa, unaambia bwana, wewe kijana nimekuajiri hapa dukani, mnunulie simu. Kama wewe mimi nitakupa akaunti yangu ya TikTok, make sure wewe TikTok unakufa nayo, usimpe mshahara bure, mwambie akae huko kwenye TikTok. Ile simu moja na login TikTok, huku una login labda Instagram, mwingine ata login labda YouTube. Make sure unapeleka content, shambulia, yani mnaenda huku na huku, huyu anaweka TikTok. Ukisema huna muda, katika tulivyosoma siku zile katika vitu vya kuzingatia kabla hujafungua, tukazungumzia kitu kinaitwa time and commitment. Make sure na hapo kwenye commitment kuwa una real commitment, kwa sababu ushindani sasa hivi umekuwa nini? Ni mkubwa, it's very tough. So hiyo ndio mitandao kwa ufupi. Kabla sijaendelea, naomba niulize nani hana account ya Facebook au ambao ana account ya Facebook lakini ina jina tofauti. Kama yupo mtu naomba anyoshe mkono. Nani hana kabisa? Nani anayo? Okay, wote ni maana tunao account. Nani amenyosha mkono?
Mi sina.
Okay. Nani amenyosha mkono? Okay. Haya. Dukauru amenyosha mkono. Nisa amenyosha mkono. Mira, naomba nianze na Dukauru. Ah, ameshusha mkono. Nisa, karibu. Nisa naona kuna mkono. Mwalimu Nisa, karibu.
Nisa naona mkono. Haipo tayari. Aisha, karibu.
Asante. Mimi sijafungua akaunti ya Facebook, sijawahi kufungua kabisa.
Okay.
Yeah.
Hujawahi kufungua kabisa.
Yeah, sijawahi kabisa.
Na katika ile mitandao tulisema uchague mitandao mitatu, ulichagua Facebook.
Yeah, nilichagua Facebook, nilichagua Instagram na TikTok.
Ulichagua Instagram na TikTok. So ulichagua Instagram na TikTok. Nitakuelekeza namna ya kufungua akaunti ya Instagram, ya no sorry, ya Facebook, alafu utafungua. Na nitaeleza kidogo kwa dakika 10 zilizobakia, naomba nitaeleza kidogo Facebook ilivyo. Kabla sieleze, naomba nimkaribishe Nisa kwanza. Nisa, karibu.
Mimi naomba kujua
Sawa.
mfano kama ile mtu anafungua, unafungua personal page alafu ile kuwa na wanasema unakuwa na page ya biashara.
Okay.
Sijui swali langu limeeleweka? Ile unakuwa na page yako mwenyewe alafu unafungua page ya biashara.
Page ya biashara.
Unafanyaje? Kwa sababu mimi nimejaribu kufungua lakini inasumbua, sasa sijajua shida ni nini, nakosea wapi?
Haya, basi ndio nataka nianze nikueleza. Asante, asante Nisa, naeleza sasa hivi. Aisha, mic izime au kuna swali lingine Aisha? Asante sana. Sasa hivyo hivi tunaanza kwa upande wa Facebook. First thing, kabla hujafungua Facebook, naelezea alafu nitakuja kwenye swali halisi. Kwanza una download Facebook either ni Play Store au iStore, download Facebook ile app yake. Kisha download, hakikisha una hivi vitu nilivyosema mwanzo kuviandaa. Hakikisha umeandaa namba ya simu ama email ya kufungulia Facebook mpya. Hakikisha umeandaa password utakayotumia kuandaa hivi vitu unatakiwa uandae uwe navyo. Alafu na jina, utakuwa unatumia jina lako ile la kwenye passport. So what we'll do, ukisha download Facebook utaifungua ile account yako ya Facebook, na hapa ni share niwaoneshe. Nitafute Facebook share nione, nafikiri mtaona screen yangu. Share screen. Facebook sijafungua. Screen yangu inaonekana?
Ndiyo, tunaona.
Yes, Asante sana.
Ndiyo, tunaona.
Ambaye ana account ya Facebook ataona. Sasa Facebook uzuri ikifungua Facebook huwa tunasema inaweza kutengeneza profile mbili. Yaani Facebook ina pande mbili. Upande wa kwanza unaitwa wa biashara, tuseme ni personal, unaitwa personal account. Personal account ndio kama hii. Hivi ambayo ni personal account au personal account. Yes, this is me. Facebook ina pande mbili. Upande wa kwanza ni huu unaitwa personal account. Kila mtu anauona hapa. Huu ndio personal account. Hii ndio personal account ya Facebook. Mnaiona hii? So hii ndio personal account. So Facebook ina pande mbili. Ya kwanza ni personal account. Upande wa pili wa Facebook unaitwa business account. Huu ni upande wa pili wa Facebook. Na sasa hivi Facebook wameongeza kitu kimoja kinachoitwa unaweza kucustomize hii upande wa personal. Lakini hii tutazungumzia baadaye. Cha kwanza cha msingi kujua kwamba Facebook huwa ina pande mbili. Cha kwanza ni personal account, cha pili ni business account. Na Facebook ndio inayomiliki mtandao wa Instagram na WhatsApp. Na ili uweze kutumia Instagram kufanya matangazo inakulazimu lazima uwe na Facebook. Baadaye nitakueleza kwa nini. So kwenye Facebook ikiwa na sura mbili, maana ina upande wa personal business account inakuruhusu wewe kama mfanyabiashara unaweza kutengeneza page tofauti. Unaweza kutengeneza page tofauti ambayo ikawa inasimamia biashara yako. Alafu huku upande wa personal account ukaendelea kupost vitu vyako kama uko beach, ukaconnect na rafiki zako, ukafanya nini huku ambapo na kuscore. Huku unaweza kuconnect na rafiki zako. Na ili ujue kwamba hapo huko upande wa personal account utaona hizi kitu kinaitwa, unaona kama hizi nasema confirm friends, utaona sehemu imeandikwa add friends, hizi confirm friends, add friend, hizi ndo zinakuonyesha kwamba hii ni personal account. Huku uliko connect na rafiki zako, labda ulikuwa chuo, colleges, hapa ndo una connect na rafiki zako. Upande wa pili unaitwa business account. Jinsi ya kupata business account unabonyeza hapa, nafikiri kwenye profile hapa upande wa kulia juu nimebonyeza hapa, kila mtu nafikiri kaona. So kubonyeza hapa unakuja kubonyeza hichi kasa hapa, nitaonyesha. Umeona hapa mimi na page Hizi nilizofungua zote hizi ni page. Na page ya kwanza inaitwa Fursa Digital ya kwanza hii hapa. Alafu ya pili inaitwa Leo na Kesho Jobs Tanzania. Alafu ya tatu inaitwa The Menus TZ. Hizi zote ni page. So hizi kwenye page kwenye Facebook hii ya kwanza imeandikwa Ramadhan Mada, hii ndio personal profile. Lakini nikitaka kwenda kwenye page yangu, I'm just clicking here. Nabonyeza tu hiyo page kama hivi. Utaona ina switch. Ina switch hapo. Haya, huku nilipo sasa ni ndio maana nimeweka profile picture mbili tofauti. Umeona huku nilipo, huku ni kwenye
Chochote.
Amoni.
Mimi sioni chochote zaidi ya ile page uliyofungua mwanzoni.
Hapo mpaka hapo sasa hivi haoni nani ambaye haoni? Ambaye haoni naomba niambie. Nani?
Mimi still sioni kitu, naona ile page ya mwanzo tu.
Page ya mwanzo.
Ndiyo basi.
Hapa sasa hivi unavyo hii nilipofungua hapo unapaona ama huoni?
Sioni chochote, sielewi kwa nini.
Hivi kuna yeye mwenyewe au ni
Hata mimi sioni.
Hata huoni?
Naona.
Mi naona.
Mi naona pia.
Au kuna kitu tunatakiwa tufanye mwalimu atujue.
Mbona mimi na kama kuna watu wanaona, maana ni changamoto ya moja moja moja.
Labda ni mtandao, alafu
Mtandao.
Sasa hizi ndo nimeona, sasa hizi naona.
Hivi mnaona hii page?
Mimi nimeona.
Mimi naona page ya mwanzo tu ambayo ni hiyo ya awali ulikuwa umefungua.
Umeona, Hapo nimesema kuna
kutoka, alafu rudi tena, itakuwa labda mtandao.
Nirudi tena eh?
Anamwambia nani Esther, jaribu kutoka alafu rudi tena, bonyeza ile link urudi tena.
Arudi tena.
Ah, okay, sawa.
Na niendelee. Jamani, muda unakimbia leo, niendelee.
Endelea mwalimu.
Ndio.
Okay, sasa hapa nilipofungua sasa hivi nimefungua hapa ni upande wa business. Sasa ukipaona hapa panafanana kidogo na kule kwenye personal, lakini hapa pana difference, hapafanani my dears. Nikibonyeza hii profile, naona nabonyeza profile hapa, nikibonyeza hata hapa. Umeona hii profile? Hii haifanani na kule nilikokuwa nimefungua mwanzo. Huku ndio upande wa biashara. Huku kunaitwa Fursa Digital. This is page. Hii ndio business page yangu. Inaitwa nini? Fursa Digital. Utaona content ambazo nimezituma Instagram na zenyewe zimeshare huko. Umeona hizi content? Hizi content nimeshare kule kutoka kwenye Instagram yangu zimekuja kupost kwenye page. So nimeweza kutofautisha. Narudia tena nianze. Hii ni page haiko tofauti na kule. Unaona ina followers 98, ina following ambao nimefollow mimi hakuna. Naomba nirudi tena mwanzo. Naanza tena upya. Nabonyeza upande wa kulia hapa juu kwenye hichi profile. Alafu nabonyeza hapa kwenye hichi kimshale palipoandikwa 9 hapa kuna alama 9, I hope kila mtu anaona. Narudi hapa kwenye Ramadhani Mali. Hapa narudi ndo hii ndo profile yangu narudi. Narudi tena hapa kila mtu ameona. So hapa ndo kwenye personal profile. Umeona hapa kuna matukio, confirm friends. Unaona hizi? Hii ndio personal profile. Hapo ndo na connect na rafiki zangu wa chuo. Muone same ali friends. Hapa ndo rafiki zangu wa chuo. Hapa umeconnect na chuo, si wapi. This is my friends. Hao wanaonyesha hapo ni marafiki. Marafiki, matangazo ya Instagram yote haya. Umeona hizi? Zote hizi. So this is personal account. Nikitaka kwenda kwenye upande wa biashara, nabonyeza tena hapa tu, alafu na switch hapa. Nabonyeza hapa, narudi. Nachagua hapa hii imeandikwa page yangu inaitwa Fursa Digital. Nikibonyeza hivi na switch kwenye upande wa page ya biashara. So this is different. Hii ndio tofauti. Sasa ukitaka kufungua account yako page ya business unafanyaje? Unabonyeza hapa. Narudi tena kwanza kwenye personal kule. Na switch account, narudi hapa. Haya, hapa ndo kwenye personal account. Na assume mimi sina kabisa page ya Facebook, sina kabisa page yangu. Sina, na assume sina page. So ninachokifanya nakuja nabonyeza hapa kwenye hii profile ya hapa. Nikibonyeza hapa kwenye haya maneno kuanzia friends, hapa naonyesha friends wako online, professional dashboard, feeds. Unasogeza nyuma, unakuja sehemu pameandikwa page hii hapa. Hilo limeandikwa page. So unabonyeza pa page. Ukishabonyeza page, nakuja sehemu imeandikwa create page, nafanya hapa kubonyeza page, create page. So hapo ukiona inakupa maelekezo kwamba je, unataka kutengeneza Personal profile. Personal profile maana yake Facebook sasa hivi inakuruhusu kutengeneza, ukiwa na ile personal profile unaweza kutengeneza profile ya pili, yani ukatumia mfano majina mawili tofauti. Let's say profile nyingine hutaki watu wakujue, unaweza kutengeneza hapo. So kwa sababu mimi natengeneza page, nakuja pameandikwa public page. Ni naomba nitoe tofauti pia ya personal profile na hii public page. Ikiwa personal profile maana yake haiwezi kuwekwa yani public, kila mtu akaiona unless wale rafiki zako wakuombe urafiki. Lakini ikiwa public page kila mtu anaweza kuiona. Sijui nimeeleweka. So mimi mfano nataka kutengeneza page yangu, nitakuja hapa kwenye public page, nitabonyeza hapa, alafu nitasema next. Itaniambia page name. Hapa kwenye page name my dear, ndio naweka lile jina langu la biashara ambalo nalitumia. So mfano mimi hapa nitatengeneza labda nitasema page name labda niite online class, nitafanya hivi. Labda ndio nimeamua kuchagua online class. Mimi nafanya labda online class, hivyo nitachagua page yangu. Nitaita hivi online class. This is my page naitengeneza. Nitasema next. Nafikiri inaonekana. Hapo utachagua category. Category ni kwamba page yako inahusika na nini, kama ni nguo, kama ni duka, you can choose hapa. Kwa sababu mimi ni online class, nitasema labda ni training, labda nitaandika training. Category yangu labda itakuwa training, labda niangalie training kama ipo. Training au academy au hivyo. Labda nasema computer training school, so inaweza kuwa academy yangu. Hey, kuna mtu kasema hatupati kabisa. Sijui nifanyaje hapa. So baada ya hapo unabonyeza neno limeandikwa create hapa kwenye create. Nikibonyeza create, nabonyeza create namna hii. Na wao ambao hawajasema hatuoni, tutatuma hii video yake, video kabisa itakuwa inamuonesha. So utasema hapo create, kwenye create itakuuliza hivi, what best describe your goals, yani una malengo gani baada ya hii page unayotengeneza, una malengo nayo gani? To promote bidhaa yako ama create a content and connect with fans. Hapa tunasema ni kama wewe ni msanii, labda ni mtu msanii maarufu, you can choose hii option ya pili, nasema create content and connect with fans. Ama unataka kufanya biashara, utachagua hii ya kwanza, sema promote your product or service, utabonyeza hapa, then utasema continue. Ukisema continue, itakuja hapa sasa kwenye bio. Hapa kuna neno limeandikwa bio. Ili page ikamilike, itahitaji kutengeneza bio. Hapo kwenye website uweke website, kama hauna unaiacha hapo. Utaweka email yako ambayo labda you expect wateja wako wasiliane na wewe, utaweka namba yako ya simu, alafu utakuja kuweka hapa location au utasema address hapa kwamba biashara yako iko sehemu gani, kama iko Dar es Salaam, kama iko Kariakoo utaandika hapa city, kama iko mkoani utaandika hapa mkoa, alafu utakuja hapa kwenye postcode. Hizi wilaya zina postcode, lakini mara nyingi you can leave it nani, unaweza kuacha, sio tatizo. Alafu kwenye masaa ya kufanya kazi inaitwa hours, unaweza kuset ukasema biashara yako sisi tunafanya kazi masaa 24 always open, au kaset standard time kwamba ni muda fulani, basi sisi Jumapili labda juma ngapi hatufungui, tunafungua tu Jumatatu mpaka Jumatano, ukaset standard hours. Baada ya hapo set standard, alafu utasema done. Utasema done, maanake itaset kwamba wewe masaa yako ya kufanya kazi ni haya. Baada ya hapo utabonyeza next, itasema next. Baada ya kufanya next kama hivi utasema next. Sasa hapa itakutaka uweke action button, nataka tutaelezea baadaye mbele ikifika hapo, naomba kwanza niseme next. Baada ya hapo itakuambia hivi, build your audience kwa kuinvite your rafiki. Sasa hawa rafiki zako hao unaona hapa, you can invite rafiki zako ambao ni wale ambao kule kwenye personal profile, ndio unaweza ukawa invite hapa kwenye page yako. So baada ya kama unaweza kusema invite ama ukaacha kwanza ukasema next. Mimi kwa sababu sita invite, nitawaambia kwa nini. Ni kwa sababu page haijakamilika, tuta invite page ikiwa imekamilika. Baada ya hapo utasema done. Hivi page yako inakuwa tayari imekamilika. Kwa hiyo utaona page yangu ina switch kwenye online class. Hapo unajua kwenye technical itakuwa nimewatoa jasho wengine, wengine watakuwa wametoka kamati. Yaani hapa jamani, nimeona hii profile imebadilika hapa eh. Hapa najua nitakuwa kuna wengine nimewaacha sana mbali sana.
Sio mwalimu.
Nimewacha mbali eh?
Hapana, mimi nielewa, sijajua wengine.
Okay, umeona nilivyotengeneza hiyo page. So ukiona hii page sasa hivi, sasa kwa sababu tumetengeneza wote, umeona hii page. Hii page ukitaka kujua hii imetengeneza page ni mpya, ndio hii imetokea online class. Umeona? Sasa hii page yangu mimi ina, ngoja ifunguke mtandao nini? Ina utaona ina zero followers na following zero, yani haina kabisa. This is page.
Okay, umeona hii page? Hii page yangu mimi ime zero, ime like, inakuwa na zero likes na zero followers. Sawa? Haina chochote, nikipandisha pia haina content yoyote, imekaa like haina chochote. Sasa vitu vya msingi vya kwenye page ambavyo unatakiwa uweke, vya kwanza kabisa inaitwa cover photo. Hii hapa nyuma imeandikwa cover photo. Lazima kwenye page yako make sure umeiandika, umeiweka. Kitu cha pili ni hii duara hapa inaitwa profile picture, lazima uweke. Hichi ni kitu cha msingi. Sijui kama mnaandika. Jamani, andikeni huko na kazi hapa, profile picture, hapa nyuma ni cover photo. Alafu kitu cha tatu tunasema unaweka zile call to action, ambapo unasema unaweza kuweka hapa kwenye about kwenye hii page yetu. So unaweka cover photo, sorry, hapa kwenye unakuja cha tatu tunasema unaweka hichi kitu kinaitwa bio, umeiona hapo? Umeiona bio? So una write bio. Hivi ni vitu vya kwanza vya msingi vya mwanzo vya kuweka. So unaweka cover photo, profile picture, cover photo hii, profile picture, alafu unakuja kuweka hii ni neno limeandikwa bio. Hivi ni vitu vya msingi vya kuweka kwenye page yako kwanza kabla hujasema invite your friends. Alafu baadaye ukishaweka vitu vyote hivi, nitakuelekeza namna gani ya kuinvite your friends ili page yako ikue. Sasa hapa kuna maswali mengi sana. Mimi naomba kwanza nitoe maswali leo, muda utakuwa umeenda sana jamani. Naomba niruhusu maswali kama kuna swali mpaka hapa kwanza. Kama kuna mtu nimemwacha pia naomba niruhusu, nimniruhusu. Wow, hapa ni maswali yatakuwa mengi leo. Naona maswali yatakuwa mengi. Turudi kwenye Lydia tulimwacha, watu walitoka maskini. Da. Oh, maswali ni mengi. Haya, ngoja ni stop sharing screen yangu kwanza alafu turudi kwenye maswali. Tuanze na nani tuanze naye? Umi karibu.
Asante mwalimu. Mimi kwenye niko nje kidogo kwenye hilo somo ulofundisha sasa hivi nimeelewa, ila nilikuwa na pendekezo la kuongeza muda kwa sababu tunasoma mara tatu kwa wiki, basi tungefanya hata lisali moja na nusu.
Japo ni Sawa. Sawa, mimi niko kwa ajili yenu. Kwa sababu mimi mtumwa wenu, mimi mtumwa wenu, mimi nitafanya. Niko pamoja na nyie leo. Mpaka nikitoka hapa mimi niko pamoja na nyie.
Sawa, mimi swali langu lilikuwa
Nikitoka hapa mimi mmeelewa kufungua hizi page. Nataka kufungua maana there will be a question. So if kama hujaelewa, I'm here for you. Yaani don't worry, usiogope kuhusu muda. Niko na nyie. Niko pamoja na nyie.
Sawa mwalimu. Sawa.
Asante sana. Nisa, karibu.
Mwalimu, mimi naomba kuuliza, umeongelea kwamba kuunganisha page Instagram na Facebook.
Sawa.
Mi naomba kujua unapounganisha, je, unakuwa unaunganisha as a personal page au kama au business page, yaani inakuwaje? Mi swali ni
Asante sana. Swali lako liko mbele, yaani umeunguza swali la mbele la kuunganisha. Sijafika huko though. Nikifika I will tell you tuunganishe kipi na kipi. Kwa sasa hivi kwanza kila mtu ajue kufungua hii page. Nani ambao ameshindwa kabisa? Nataka hapa kwenye group, hapa kwenye nani? Msichat jamani kwenye groups kule. Yaani siwezi ku double chat kwenye groups na huku mtani. Njoo huku tuongee huku na hapa muda wa kuzungumza. Naye ambaye atashindwa kabisa kufungua account ya kufungua page ya Facebook? Hakuna. Naomba tumkaribishe Dukauru naye aulize. Dukauru, karibu.
Okay, actually mimi sikuwa na nini na swali, nimependa hoja ya kuna mwanafunzi kauliza hapo, sikumbuki jina, amesema kuhusu kuongeza muda kidogo kwa sababu ya kusikia, ya kuelewa. Nikafurahia kwa sababu inaonyesha kwamba watu wana nia ya kutaka kujifunza and this is so hichi ni kitu kizuri jamani, yoyote kama unakuwa una mawazo na nini, unashauri tu, na si kwa sababu lengo letu ni watu kuelewa, so mwalimu anaweza kaadjust muda ukaelewa. Kwa hiyo nataka tu niseme kwa wengine pia, if you have anything unaona kabisa kikifanyika hivi nitaelewa zaidi, shauri, alafu tutaangalia namna ya kukifanya ili tufikie malengo ya kila mmoja kuelewa. So hicho tulikuwa nataka nisisitize mwalimu.
Asante sana. Na mimi naomba nikaribishe kama kuna mwingine mwenye swali, tafadhali kama hujaelewa naomba niseme ni wapi nirudie. Mimi niko na nyie leo mpaka mnifukuze hapa. Swali? Wote tumeelewa.
Liza ameuliza swali. Naomba nianze na Aisha. Aisha, karibu.
Asante.
Dukahuru bado nataka kuuliza swali. Dukahuru, toa mkono basi ili nisichanganyikiwe. Samahani Aisha mara. Yes, asante sana. Aisha, twende kazi. Aisha, twende.
Hapo ulivyoelekeza, alafu ulivyofika mwisho, nani sijui ni nani aliuliza hapo swali akasema kwamba hapo katika kuchagua kule, si ulisema kwamba unaweza akachagua kama hiyo itakuwa ni ya page ni yako binafsi au ni ya biashara, si ndio?
Okay. Okay.
Sasa mbona ume
Okay, oh, sorry, rudia tena, samahani, rudia, samahani, rudia. Samahani, samahani.
Kule katika kufungua page, ukishafungua hiyo ya Facebook kwa mfano ulivyotuelekeza hapo, kuna sehemu ambayo unatakiwa uchague hiyo akaunti yako itahusiana na nini, kama ni biashara au inakuwa ya kawaida ya kwako.
Okay. Yes, ndio.
Sasa kuna mtu aliuliza hapo swali alafu ukasema kwamba utakuja uulize baadaye. Sasa kwa hapa tutafanya vipi?
Yani kwa mfano wewe unataka kufungua page, unataka kufungua labda, yani nimesema hivi, ngoja nirudie, labda inawezekana sikueleweka vizuri. Kwenye Facebook kuna pande mbili, sawa? Narudia tena, kwenye Facebook kuna upande wa personal business, ya personal profile na upande wa business profile. Huku kwenye business profile tunatengeneza kitu kinachoitwa page. Alafu kwenye upande wa personal profile Facebook wameongeza, wameupdate kitu kingine, una uwezo kutengeneza profile mbili. Kwa mfano, mimi naitwa Nasri Ramadhani, sawa? Na Facebook inaniruhusu kutengeneza profile ya pili, labda nikaiita hivi, nikajiita labda mfano Ramadhani Nasri. Hapa kwa upande huu wa personal profile hizi unaweza kufanya hicho kitu. Lakini kwa upande wa page kwenye business kule inakuruhusu kutengeneza kitu kimoja tu kinaitwa business page. Difference ya kati ya personal profile na business na hii business page, hii personal profile inakuruhusu haiwi displayed public, yani sio kila mtu ataona, mpaka wale rafiki zako mlio wa follow, yani ambao ile add friend, ambao mme follow each other ndio wataona. Lakini kwenye upande wa page, page ni kitu ambacho kiko public, kila mtu atakiona regardless ni rafiki ama sio rafiki, page yako inakuwa kuonekana. Sijui nitakuwa nimejibu swali lake. Aisha, nimejibu swali lako?
Yeah, nimeelewa.
Umeelewa?
Eh.
Haya, kwa sababu page kufungua imekuwa simple. Cecilia, karibu. Cecilia, karibu.
Asante, sijui utakuwa unanisikia maana niko kwenye gari.
Nakusikia, you are welcome, nakusikia.
Nilikuwa nauliza kwa sababu mimi nina page tayari nilikuwa nayo, lakini page yangu yani nikiangalia followers wa kwenye page ni wachache, yani kama hivyo wako watatu, lakini kwenye personal profile nina followers almost karibia 6,000 hivi. Sasa hapo sijui inakuwaje, hadi kuna muda nashindwa kupost kwenye page na posti tu kwenye profile account.
Okay, asante sana. Asante. Kwa hiyo unataka like kule kwenye page upaache ama ufanyaje? Nitakupa Cecilia, unataka kule kwenye page
Mimi point yangu ni kwamba ina maana sasa page ina maana inakuwa sijui haijulikani, yaani unashindwa kupata zile interaction kama unazozipata kwenye profile, kwenye personal profile.
Ah, okay. Ah, okay, asante sana. Naomba ni mjibu Cecilia afu nije kwa Eliza. Cecilia na kujibu hivi. Jamani, kama hizi notes kwanza mnaandika jamani, maana I'm not writing, mi hivi vitu viko kwangu kichwani. So kama huandiki, kuna faida na hasara ya kuwa na page. There is profits, kuna faida na hasara. Ukiwa ukitumia, unaweza kwanza ujue hivi, una uwezo wa kutumia personal profile yako kufanya nao biashara kwenye connect labda na Instagram kufanya nao biashara. Unaweza kabisa. Yaani inawezekana pasina shida. Kwa hiyo unaweza kusema personal profile maana utawatumia wale rafiki zako uliokuwa nao toka chuo wapi, ukawatumia ukawa ukituma content Instagram na wao wakawa wanaziona uka interact nao. It's very, yaani inafanyika kabisa, kitu kinawezekana. Hasara ni moja tu ukifanya ukitumia personal profile. Ukitumia personal profile, ikitokea siku akaunti yako imefungiwa, kupata changamoto yoyote, ni maana yake ni Facebook nzima unakuwa umeifunga, haifanyi kazi tena. Hear me out. Lakini ukitumia business page, ikitokea siku akaunti yako imesumbua, imefungwa, kitu kitakachofungwa kitafungwa tu ile page. So ile Facebook profile yako yote itakuwa salama. Itakuwa nimeeleweka hadi hapo.
So utaangalia, ndio maana tunashauri kama ni mfanyabiashara, jenga page nyingine difference na Facebook yako. Akifungua account yako hii, jenga page. Ile page, make sure wale rafiki zako ambao kwenye hii personal profile wa invite sasa wa like ile page yako. Kama unaona ina flow, ina followers wachache, wa invite wale rafiki zako wa like page yako, kwa sababu kwenye page wana like tu au wanaifollow page. Kwa hiyo wakiwa kwenye ile page, ukiwa unatuma content kule watakuwa wanaziona. I hope I'm clear on that. Cecilia, umenielewa?
Yes, nimekuelewa.
Swali kwako. Je, kwa mantiki hiyo, wewe unashauri utumie je personal profile yako au ungetumia page? Kwa hiyo unaonaje?
Mi naona kutumia page kwa sababu si ndio hivyo umeshasema faida yake, na ni kama hivyo unaweza ukaconnect na Instagram na yani hivyo unaweza ukaconnect na WhatsApp, ila sidhani kama kwenye personal profile unaweza kufanya hivyo.
Personal profile ya vipi? Sorry, ya Instagram, ya Facebook?
Ya Facebook.
Ah, yani unaweza kutumia Instagram ukaconnect Instagram na personal profile yako ya Facebook. Hear me you. Sawa, unaweza kufanya hivyo. Lakini tunasema kinachokija ikitokea umefungiwa, maana ile Instagram, ile Facebook account yako yote itakuwa umeiua, imefungwa yote, itakuwa haifanyi kazi.
Ah,
Umenielewa?
Eh.
Alafu kuna kitu kimoja pia nikiongezea hapo. Unajua kwa nini tunatumia Instagram inakuwa ina connect na Facebook na Facebook ina connect na Instagram? Nani anaweza kuniambia? Cecilia, kama umenielewa nashukuru. Ukitoa mkono nimpate mkono mwingine. Nani anaweza kuuliza kunielewa kama yani why, kwa nini tunatumia lazima uconnect Instagram na Facebook? Nani anaweza kuniambia? Hamna mtu yote.
Sama, naomba urudie swali.
The question is why we connect Instagram na Facebook. Kwa nini tuna connect Instagram na Facebook ziwe pamoja? Yani kwa nini tu isingekuwa just Instagram, just Facebook? Why tuna zinakuwa associated pamoja? Okay, karibu Nisa.
Ah, kwa sababu ni wote ni wanasema ni Meta.
Okay.
Sijui imepatia.
Nisa amesema kwa sababu wote ni Meta. Asante sana. Ngoja tumsikize Naomi. Naomi, karibu na kwa nini unafikiri tuna connect Instagram na Facebook? Why we put it together?
Mi mwenyewe nimekuta tu hivyo na kama nalazimishwa, yani lazima ni connect Facebook na Instagram. Kwa hiyo hata mi sijui.
Haya, kwa hiyo wewe umeuliza, yaani wewe Umi, wewe unatakiwa fimbo. Yaani Umi unauliza, unaonyesha mkono kujibu swali langu afu na wewe unasema hujui. Haya, Lulu karibu. Hebu niambie. Lulu karibu, onyesha mkono Lulu, karibu.
Asante. Kwa upande wangu mimi naona inarahisisha zile post unazoposti Instagram zinaenda direct Facebook. Kwa hiyo hauna haja ile ya kusema uposti huku na huku.
Okay. Okay. Asante.
Haya, naomba mimi
Haya, naomba mimi niwaongezee katika hicho mnachokisema. Tuna connect Instagram na Facebook pamoja kwa sababu kinachofungwa between Instagram na Facebook, Facebook ndio inayobeba Instagram. Facebook ndio inayobeba Instagram. Hata ukifanya matangazo yale, unajua unapofanya matangazo ile Meta wanachokifanya wana connect, wana collect taarifa za matangazo yako. Yaani kwa mfano ina collect labda tangazo lako linapendwa na umri gani, jinsia gani, au ni Meta wanakusanya hizo taarifa. Hizi taarifa zote hizi zinakuwa installed kwenye Facebook, zinahifadhiwa kwenye Facebook, hazihifadhiwi kwenye Instagram. Ndio watu wanasema Facebook ni mtandao mama, unabeba hizo Instagram na WhatsApp. So ikitokea akaunti yako ya Instagram ime violate rules, wakiifunga, first of the thing wanaweza kufunga hii Facebook, wanaiharibu hii Facebook. Ndio maana nikashauri usitumie personal profile, tumia page ili kifungwe ifungwe hii page. So restriction zote zinaenda kule kwenye Facebook. So simply, kwa nini tunatumia Facebook? Kwa sababu Facebook ni kwanza ni mtandao mama, unabeba taarifa zote ambazo zinafanyika kule kwenye Instagram. So you cannot run Facebook, Instagram bila kuwa na Facebook kwenye upande wa matangazo.
Na zina allow content sharing. I hope nime clear. So kwenye kufungua account tuko pamoja. Hapo kila mtu anaweza kufungua account. Sawa. Sasa nataka nielekeze namna ya kuikuza ile page ya Facebook. Namna ya kuikuza ile page ya Facebook. Kuna kazi nitawapa, lazima kazi tufanye. Kama kuna swali na urejee, nitawashukuru mkiniuliza, na kama kuna sehemu tunatakiwa kurudia, niseme sasa hivi turudie. Hamna. Hopefully nimeeleweka. Sasa kuna kule kwenye Facebook, naomba nirudi Facebook tena. Narudi Facebook sasa. Naonyesha kule kwenye Facebook. Haya. Rico. Thank you very much. Umeeleweka. Haya, naenda kwenye Facebook. Narudi kwenye Facebook. Naomba nirudi kwenye Facebook hapa. Sasa kwenye Facebook yule anauliza swali, anakuta labda personal profile yako ina rafiki wengi, unakuta mtu ana rafiki labda 10,000, 2,000, 20,000. Kuna mtu ana rafiki wengi sana. Kule kule kwenye Facebook unaweza kuwafanya rafiki zako kuwa followers wa hiyo page yako. Utachokifanya, unakuja kwenye hii page yako hapa, alafu una invite wale rafiki zako waje kule, waje kwenye hii page yako. Lakini before that, kabla huja invite, kuna vitu vya msingi you have to do kwenye hii page yako ili rafiki zako wakija waipende. Hii page cha kwanza kama hapo unaiona, inaona ina 0 likes, which means haijawa likes na mtu yoyote. Alafu hapa ina 0 followers, hakuna mtu yoyote ambao amefollow hii page yangu. So nitakachokifanya mimi kwenye hii page nitahakikisha kwanza vitu vya kwanza vitatu vimekamilika. Cha kwanza nitaweka hii cover photo, alafu nitaweka hii profile picture hapa, alafu nitaweka na bio. Bio itajieleza, itakuwa hapa chini, inaeleza kwa nini mimi nafanya nini kwa kifupi. So before that, nitataka kila mmoja atengeneze page yake, hata kama unayo, I want you to tengeneze page yako, alafu uiweke cover photo, alafu iweke na profile picture. Hata kama utaweka cover photo mbaya, it's like kuna mtu anataka kujoin tena darasa, that's okay. Nasema hapa kwenye page yako hii utatengeneza cover photo hapa nyuma unaona profile picture, and then utaweka na bio. Ukishaweka na bio, make sure it's look like hii kwenye bio ielezee wewe unafanya nini, yani hiyo biashara yako inafanya nini kwa kifupi, uelezee kwa nini unafanya nini kwenye, yani what are you doing kwa kifupi, alafu utaweka na call to action hapa kwenye profile picture. Na shauri kama wewe unafanya personal brand, chukua picha yako nzuri kama vile unavyoenda ya kuombea mkopo, iweke hapa nzuri, ambayo inakuonyesha clear, iweke hapa kwenye personal profile, kwenye profile yako. Baada ya hapo utaweka na bio yako kwa kifupi. Baada ya kushaweka hapo, una invite rafiki zako wa follow hii page. Nataka baadaye kila mtu hii page yake iongezeke likes na followers. Una invite kama una rafiki kule 2000, 10,000, wa invite hapa. Unaweza kubonyeza hizi, kuna njia nyingi za kuinvite your friends. Hapa kwenye dashboard na naelekeza kutoka kwenye dashboard kwenda kulia kwako, unakuja dashboard, unakuja sehemu imeandikwa advertise, unakuja kwenye vidoti vitatu hapa. So utavibonyeza vidoti vitatu, alafu unaweza kwenda, unakuja hapa chini kabisa pameandikwa invite friends, unabonyeza invite friends. Lakini ukisha invite friends itakutaka uswitch back to your profile, then unaenda kwa wale rafiki zako una invite. Utafanya hivi, itakuja hivi. Baada ya hapo alafu uta invite rafiki zako wewe kuja wa likes, unakuja hapa, so invite your friends wale invite your friends. Unaona hapa mimi unaona hapa na rafiki zangu 1000 wako 1000, so naweza nikawachagua hivi au nika select all, alafu tutasema hapa invite friends. Hao rafiki zangu wote watatumia invitation kwa like ile page yangu. Wakilike page yangu, manake tafsiri ni kwamba kile nitakachokuwa na kiposti kwenye hii page hapa, wao watakuwa wanakiona. Lakini sasa usiwa invite rafiki zako kwanza kabla mpaka hii page yako kwanza uhakikishe umeitengeneza vizuri. I hope mpaka hapo nimeeleweka. Kama kuna swali karibuni. Na stop sharing screen. Kama kuna swali mniulize. Khairat amenielewa, nashukuru sana. Okay, kuna swali?
Kuna swali? Hamna swali. Kwa hiyo mimi ndo nauliza maswali. Ah, kazi yangu sasa ya kwanza.
Mimi na swali.
Ah, okay, nilikuwa nataka nianze kuuliza maswali. Okay.
Na swali sasa, kama mtu ndo anafungua hiyo account ndo anaanza, ni maana mimi sijawahi kuitumia Facebook.
Yes, very good.
Ehe, sasa kama ndo naanza kuifungua na umeelekeza kwamba tufungue hiyo personal alafu baadaye ndo tutakuja kufungua hiyo business page.
Okay. Sawa.
Sasa kwenye kuinvite au marafiki hao, maana si inakuwa ni page mpya.
Inakuwa ni page mpya.
Yes. Sasa na au marafiki yani na wapataje?
Haya, njia ni rahisi. Unachokifanya ukishafungua kwanza kwenye Facebook unafungua personal account, yani account yako ya kawaida unaifungua. Ukishafungua personal account, Facebook watakuambia hivi, kwa mujibu wa contact zako zilizosave ile itakwambia ita pick majina ambao au namba za simu ambazo zimefungua ile account. So itakwambia uwa follow wale rafiki zako, yani add friends. So hatua ya kwanza uta add friends. Baada ya ku add friends utakushukua na wale rafiki wengi ndio uta invite kwenye ile page. Si umeelewa? Nimeeleweka kidogo? Miriam, umeelewa au bado? Miriam, Miriam, Miriam umetoka? Toka usitakuwaje. Nafikiri nimeeleweka jamani. Unafungua personal profile kwanza, alafu Aika anauliza swali. Aika, karibu.
Asante mwalimu. Swali langu ni kuna njia ya kuinvite friends kutoka kwenye mtandao mwingine kwenda Facebook?
Kule unachokifanya una copy link ya yani kutoka kwenye Facebook unaongelea upande gani wa page?
Yaani kutoka kwenye Instagram alafu ni wa invite waende Facebook.
Kule kwenye Facebook nzuri. Unaweza ku invite Instagram kwenda Facebook, lakini the best way kwenye, by the way jamani, Facebook ina watumiaji wengi. Facebook ina magroups pia. Kuna magroup ya sio ya familia, sio ya ukoo, sio ya vikoba, sio ya nini, yako kwenye groups kule mengi. Sio cha kufanya, mimi nakushauri tumia wale magroups ya shule ya nini, ndio invite, tumia ile link yako kule ya page yako kwenye magroup yako, ili wabonyeze ile link, wataenda follow kule kwenye Facebook yako. Kwa sababu kwenye Facebook una find friends, lakini kwenye page unasema una follow page. Sio nimekujibu Aika?
Asante mwalimu.
Umeelewa?
Mhm.
Mwalimu, mimi nina swali. Hello.
Hello, ni nani? Aika au nani?
Janet, Janet.
Janet, hujanyosha mkono, bado nimeshindwa kuchagua. Okay, Janet karibu. Aika, kama uko tayari nyosha mkono kwanza.
Sorry. Haya, asante.
Nikuchague ndio uendelee. Ah, Janet sawa, endelea.
Haya, asante. Sasa kuna namna nilikuwa nikifungua akaunti ya Facebook nikiweka details na details pia za akaunti ya Instagram zinabadilika. Yaani huku jina ambalo natumia Facebook linabadilisha jina pia la Instagram.
Okay?
Sasa hapo sikuelewa ni inakuwaje.
Ah, yaani ukichange, wewe ulichokifanya kuna sehemu moja umeisema allow profile sharing, yaani kwamba nikichange jina huku na huku lichange.
Aha, okay.
Kuna sehemu umeallow kule kufanya, yaani ukibadilisha jina huku ireflect na huku.
Kwa hiyo naweza nika switch off afu ikabaki.
Unaweza ukaswitch off. Inawezekana kuswitch off.
Asante.
Sema swali lako liko mbele, huko mbele tunavyoenda kwenye hizi mitandao utaweza kujua nani, utaweza kujua jinsi ya kuswitch off pale, kuruhusu kutokuruhusu ile profile iwe na share.
Okay, asante.
Kuna mtu anaitwa Melanie, unasema nini? Naona kama kwenye group umetuma message kama kuna au hayuko katoka. Okay, tuko pamoja. Sasa kazi basi, naomba niwape assignment au mmenuna, mmekasirika?
Tumenuna kidogo.
Ah bana, sinune bana. Kama kuna hamjaelewa mniambie, maana nataka niwape assignment tufanye pamoja. Assignment tutashirikiana pia kwenye group, kama kuna swali tutachangia. Jamani, msiogope kufanya assignment, it will help you kujua. Usitoke tena hapa ukawa sema ah, kule nilikuwa sijaelewa chochote, muda upo. So naomba nitoe assignment ya kwanza kabisa. Hapa inabidi tufanye assignment kidogo. Assignment ya kwanza Tutengeneze cover photo. Sasa sijajua hapa kwenye cover photo hapa changamoto. Naye anajua kutumia inabidi application. Mwalimu wa content inabidi aje. Kuna application zinaitwa naye anajua kutumia Canva kwenye groups hapa. Canva, naye anajua kutumia Canva. Nani ameshatumia Lulu? Anayejua anyoshe mkono, anyoshe mkono. Yes, yes, asante. Kumbe tuko wengi. Mwingine, yes, nyosheni mkono. Anayejua anyoshe mkono. Anayejua Canva anyoshe mkono. Anayejua Canva anyoshe mkono. Jamani, yao tu. Cecile, Keisha, asante. Mwingine? Nataka wote wanaojua. Jamani, wote nyosheni mkono. Anayejua Canva anyoshe mkono. Mwingine? Ni watu wangapi hao jamani? Saba tu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 7, watu saba tu. So Aika, Canva hujui kabisa.
Hapana, sifahamu mwalimu.
Sawa. Aisha na wewe? Aisha au katoka? Aisha. Haya, Aisha kimya. Aziza,
Sifahamu.
Unatumiaga application gani yote ambayo unaijua? Kuna application yote unatumia Aziza, unaijua yote unayotumia?
Hapana, sina application natumia.
Okay. Ah, mbona sound kama unalia, usilie. Ah, Duka huru unajua. Grace? Grace?
Eh, hello.
Yes, unajua application gani?
Yeah.
Unajua application Canva unajua, nyosha basi.
Canva najua. Canva naijua. Pinterest.
Canva unaijua, asante. Nyosha mkono kule kwenye juu. Janet? Elson Abini.
Hapana, sijui, sijui.
Canva unajua. Ah, sijui walimu wenzangu mtashaurije hapa, tufanyaje kwenye Canva, kwenye profile picture au tuiruke tuje kwenye, nitakuja kufundishwa hii vyote, lakini
Naomba nichangie hoja hapa.
Mwalimu, tusaidie hapo kwenye profile picture, tufanye turuke, tusubiri content ijao, tufanye au ni
Yaani kwa ili ipendeze zaidi tutengeneze skeleton kwanza, yani tutengeneze zile account ziwepo, kwa sababu mada inayofuata ni content, kuandaa na kuzitengeneza.
Sawa.
Ukimfundisha sasa hivi mtu kutengeneza profile picture atakuwa hajajua ile misingi ya awali, na concept ya darasa hili ni watu waelewe misingi ya chini kabisa. Kuna watu wameshakuwa wakubwa, lakini kuna vitu vidogo vidogo wamevishindwa. Kwa hiyo tumeona bora mtu atengeneze page iwepo, asiweke profile picture kwanza, jina liwepo, then aje anaweka profile picture wakati kashaelewa rangi zinamaanisha nini, zinaongeza nini, kuedit profile picture ikoje, picha gani inafaa kukaa pale. Akishaelewa vile pale, akija kutengeneza profile picture inakuwa ni account imetengenezwa kwa mtu anayejua, anaelewa na kadhalika. Kwa hiyo nadhani wote wange practice kwanza kwenye kutengeneza hizi account, kuandika zile biography. I think baadaye tutakuja tutazi customize sasa, kuweka logo zetu, kuweka picha zetu, lakini zinakuwa katika ubora ule ambao tunataka tu, bora taratibu, ili tupate kitu kizuri kuliko tungefanya vyote kwa wakati mmoja. Tutakuwa kama vile tunafanya tunarudi tena nyuma kuulizana maswali yale ya mwanzo kabisa.
Haya, asante sana. Mimi nilikuwa na mtangulia mwalimu wa content, maana ningemtangulia, nilikuwa nataka ruhusa mwalimu wa content, ndio maana nikakuuliza hivyo. Sasa mwalimu wa content alinyamaza. Nataka ruhusa mwalimu wa content ili tujue tunafanyaje. Kama imekaa vizuri. Kwa hiyo mwalimu wa content, jamani class, mwalimu wa content atakuja ataanza na nyie from hizo app zote, kwa wale ambao hamjui, atawaanzisha hizo app, mtazijua vizuri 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 kabisa. So don't worry kama hujui, relax, darasa litakalofuata mwalimu wa content atakava vitu hivyo. So now mimi naomba mfanye kitu kimoja. Mtu ambaye alikuwa na account, make sure tunatengeneza account. Alafu assignment nataka niwape ambao ni leo. Assignment number 1 ni kutengeneza page, kila mtu atengeneze page yake. Akishatengeneza page ile, alafu assignment ambayo kwanza kila mtu atengeneze page. Akishatengeneza page yake, aandike na bio. Yaani leo tutajifunza jinsi ya kuandika bio, andike bio, yaani vitu gani vya msingi vya kuzingatia kwenye bio, hakikisha kwenye bio ameandika. Alafu kitu cha tatu katika assignment, hakikisha pia umechagua rangi gani tatu unazozitumia wewe. So assignment ni simple, ni kutengeneza page ya Facebook, alafu unatengeneza na uandike bio, alafu Na uchague rangi zote tatu. Hizo rangi hatutazitumia kwa sasa hivi, tutazitumia baadaye. Mwalimu wa content akija, tutakuwa kwenye rangi, tutakuwa tena hauna haja na masuala ya rangi. So nafikiri like kama Grace anazungumza, Grace naona mikono iko juu. Clean mkono. Ah, tuanze na Clean, karibu. Clean. Okay, karibu. Au umenyosha bahati mbaya mkono?
Nilikuwa ile ya saa ile uliotuuliza tunajua Canva.
Ah, okay, asante sana basi kwa sababu mmenyosha mkono najua. Nashukuru sana kwa ambao hamjui na ambao mnajua wote. Yuko mwalimu atakuja, tutaanza nayo kwa content, atatufundisha sote, tutakuwa pamoja. So far tuhakikishe kama alivyosema Mwalimu Duka Huru, hii skeleton kila mtu hakikishe ametengeneza na ajue, ili baadaye utakapokuja kuwa mkubwa usianze tena kurudi nyuma. Jamani, hivi tunavyosoma hapa ni vitu vya msingi. Tuna watu sisi tuna witness, ni watu wakubwa, wana majina makubwa, lakini vitu hivi ambavyo tunavisoma sisi hapa hawavijui. Wanakuja sana ofisini, tunakutana nao one on one, wana claim. Mtu atakuja atakwambia bana, mimi hata ya labda atakwambia sikumbuki password yangu, sikumbuki nitumia Instagram gani, sikumbuki nitumia Facebook gani, anakwambia mwingine mtoto wangu alifunguaga.
Kweli kabisa, kweli kabisa.
Labda nichangie kidogo, samani.
Okay.
Mfano mmoja ambao mwalimu anasisitiza hapa tuelewe ni kwa sababu wafanyabiashara anakuja anakuta anaelewa kabisa sheria za Instagram haziruhusu kuposti brand labda ya LV, na yeye ni mfanyabiashara mkubwa, anataka ule ukubwa wake Instagram wampe exception na kwamba ya post LV. Kwa hiyo unakuta analaumu kila saa Instagram inamfanya vibaya, Duka Huru msaidii, lakini yeye anakuta ni mfanyabiashara mkubwa, lakini kuna kitu kidogo tu cha kuelewa kwamba Instagram haruhusu kuposti brands, yeye anazidi kuposti zile brand kwa sababu misingi hajaelewa. Mwingine mfanyabiashara mkubwa anauza mfano nguo, kwenye profile picha ameweka kiatu au ameweka ile ile nguo, yaani hajaelewa kwamba profile picha haitaki kuweka bidhaa. Yaani kuna vitu vidogo. Kwa hiyo sisi tukimsikiliza mwalimu hapo tukaelewa, tukaweza kupractice vizuri, kuna mambo ambayo utakuja baadaye kweli wewe umekua. Makampuni mengi na taasisi na wafanyabiashara ambao akaunti zao zimekaa vizuri ni either wameajiri social media managers au imetafuta mtu akaidesign tu, lakini utakuja kunotice kwenye namna wanapoposti, wanaposti vibaya, wanaposti katika utaratibu. Kwa hiyo sisi tunavyoenda taratibu hivi hivi, msijali, yani as long as we are moving slowly, lakini tunafanya katika malengo, hichi ndio kinachotakiwa. Na haya mambo mengine mengine yote yasipeni pressure. Mambo ni mengi kujifunza, na ndio maana tumefanya collaboration ya walimu tofauti tofauti ili ladha ziwe tofauti tofauti. Kwa hiyo tuwe na subra, lakini pia tu pay attention tu, tunapewa assignment tufanye, tukishindwa tutadiscuss, tutaweka sawa. Msitie hofu kabisa jamani. Asante.
Mimi naomba tu nisisitize hapo. Mara nyingi nikifundisha wanafunzi wengi kishaanza mambo ya fungua huku rudi kushoto, kasi mtu anaona like yani nimechoka, mbona tena mambo magumu hivi? No, hamna hata mimi ndio maana nipo, mimi nitawasaidia Albi na nyie mwanzo mpaka mwisho, kishindo chote mimi nipo. Ndio maana sisi tuko kwa ajili yako, usiogope, ni vitu virahisi tu, ni misingi ambayo inabidi watu wawe nayo. So na uzoefu tumefundisha muda mrefu, ndio maana watu usiogope kwamba ni vitu vigumu, hakuna kitu vigumu, vyote ni vitu virahisi. Thea Kaisha, karibu. Naona mkono umenyosha au umenyosha bahati mbaya. Thea Kaisha, karibu.
Asante, mimi nilikuwa najaribu kutoa maoni kwenye uwasilishwaji wa ukiwa unatumia ile screen yako ya simu kutuelekeza Facebook.
Okay. Asante.
Kama kuna namna ya kuwa tunaona kasa, yani hata kama ni kidole au ni nini, kwamba nimegusa kwenye hii kulia huko, mnaona sasa kule unakuta kuna vitu vitatu, umegusa wapi? Kwa hiyo unakuta
Okay.
umeshafungua ndo mtu unapata akili kwamba kumbe atakuwa aligusa pale. Kwa hiyo kulikuwa kuna ile kasi ya kutuonyesha kwamba amefika hapa, umeona nimefika hapa, nimefanyaje, inakuwa rahisi mtu kucapture haraka kinachoendelea.
Nimekuelewa. Ni kitu kirahisi tu, kuna nini, kuna applications za kutumia ambazo zinge move ku capture vile. Zipo, sema nilisahau kuziruhusu, kuiruhusu ile ione zile hizo kasi inavyo move. Asante sana kwa maoni, asante sana kwa maoni. Nilisahau, yani nilisahau kuruhusu ile.
Maana somo la kujifunza ile jinsi ya kufungua page limekuwa ina kaugumu kidogo kwa sababu ya ile Kwamba tuone umeenda wapi, unaenda kwenye personal page, unaenda kwenye page.
Ah, okay.
Mtu anatumia nguvu zaidi kujua kinachoendelea.
Sana Okay, sawa, asante. Nimekuelewa. Nilisahau kuruhusu, kuna kinani cha kuruhusu hapo, kuna kiruhusu alafu kinakupa unaweza kuona wapi ubonyeze, wapi uondoke, wapi ufanyaje, inakuonesha hiyo. Sasa nilisahau kabisa kuruhusu hiyo. Nilisahau kuruhusu kabisa, nilisahau, samahani sana, nilisahau jamani. Jamani, hata hamjanikumbusha. Aika,
Nipo mwalimu.
Mbona mjanikumbusha tungetumia ile kasa?
Mimi hata nilikuwa sielewi.
Kwa hiyo sasa you are honest now kwamba uelewi.
Ah, yani nilikuwa sielewi kuna yani hicho kitu cha alichoongelea dada hapo.
Ah, okay, lakini at least ni nimeelewa jinsi ya kuitengeneza account, ku move around ile.
Unatakiwa Eh, nimeelewa. Nikishindwa nita kutafuta.
Asante sana. Tuko kwenye group share, we will share pamoja, tutatafuta. Yaani msiogope, as long as mimi nipo. Yaani mimi nitumieni tu mnavyotaka, mimi nipo, nitahakikisha mnapata matokeo mazuri, nitahakikisha mnaweza, yani mpaka kila mtu aweze. So worry out kabisa, yani wasiwasi toa kabisa. Kwa hiyo kama kuna mtu hajaelewa, nashukuru. Hivi nashukuru kwa ushiriki. So maswali yangu ni Duka Huru ana swali tena. Duka Huru, karibu. Naona mkono juu.
Hapana, hapana, sio swali. Nilikuwa nasema nadhani sasa hivi sasa tuka practice, alafu tukisha practice ili tuweze kupata maswali mengine, kwa sababu itakuwa kama tutarudia rudia maswali. Kwa hiyo tukipractice sasa hivi sasa, wakati mtu ana practice atapata swali, ile swali sasa atakuja kuliuliza, kwa hiyo litaleta hoja nyingine ambayo ni mpya tujajifunza. Kwa hiyo nadhani tupeane chance tuweze tukajaribu kutengeneza zile account pale tulipoelekezwa biography, kuitengeneza account, kutengeneza jina, then after that itasaidia kuna nini, kuongeza maswali mengine ya msingi.
Ah, basi sawa, next tutakutana kwenye tutagusa page account nyingine, tutaenda alafu basi tutaangalia jinsi gani ya kuziunganisha mbili. So far jamani, class, asanteni sana. Asanteni sana. Sasa lakini sorry, kabla sijamaliza, hii kazi kidogo tofauti, sio kama ile tuliofanya mwanzo. Hii kazi kidogo itakuwa tofauti. Grace Tarimo, kama kuna swali tafadhali uliza kabla hujafunga hii. Grace.
Naona nilikuwa nataka niulize hii kazi tunaisubmit wapi?
Aha, ndo nilikuwa nataka kusema hicho. Uko ahead of time. Hongera.
Hii page niko nayo tayari ndio maana.
Uko ahead of time, uko ahead of time. Anyway, tunachotaka kufanya kwenye hii page, tutakachokifanya, ukishatengeneza page yako, ukishatengeneza ile page, ukishatengeneza page, ukishatengeneza na nini page, ukishaandika na bio yako, hivyo tu vitu vitatu, na let's say na namba yako ya simu na contact, make sure una bonyeza link kwenye eka link yako kwenye groups, alafu tutakuwa tunaangalia wote, tutakuwa tuna we will follow each other kusaidia pia account kunyanyua. Mimi nitabonyeza link, nitaenda kuangalia page yako, then nitafollow hivyo. Nafikiri nimeeleweka Grace.
Mwalimu, unavyoongelea page, samahani, unavyoongelea page ni Facebook ya?
Yes, Facebook page.
Okay.
Yes. Swali lingine? Kwa hii kazi itabidi tofauti kidogo. Kila mtu ataiweka, alafu mimi jamani, by the way, ukifanya kazi mimi huwa chini huwa kuna kumaki naandika kabisa fulani kaandika, fanya kazi naandika, ili baadaye tumtume Monta akatafute fimbo kubwa hivi, kubwa kabisa yani. Akachume fimbo, sijui itachukua fimbo ya nini, ndio kwa mwarobaini ndo nzuri ikatiki. Ili tu tunawachapa wale wanafunzi ambao wanakaa backbencher, hawafanyi assignment ya mwalimu, wao wanasema tu kazi kusema hawajui, tunachukua fimbo kuwachapa. Alafu tunachukua pia, tutawapa zawadi wale ambao watakuwa wataperform pia vizuri. Mimi nafikiria niwape zawadi. Niko nauliza swali. Kwa hiyo nafikiri mpaka hapo, asanteni sana. So I hope kuona hizo link mweze kuzishare kwenye groups na bio na hizo bio unazoandika pia share kwenye groups, pia tutachangia namna gani ya kuandika bio, kama kuna makosa tutarekebishana kwenye bio. Asanteni sana. Grace, swali tena.
Asante mwalimu.
Swali tena Grace. Bado una swali au nimemaliza Grace? Okay. Duka Huru, kuna swali tena? Au karibu Duka Huru kama kuna swali au kuna maoni mengine.
Hapana mwalimu, sina swali. Actually mimi naelekea Dodoma, kwa hiyo kama kuna mtu atafanya assignment kesho utaipendeza, nitampa naye kesho for free.
Eh?
And mwalimu, hongera sana, unaeleweka. Yani this is good, unasikika vizuri, unaeleweka. Niko na watu wanasikiza kwenye gari hapa, tuko njiani tunaenda Dodoma, wanasema mwalimu anaeleweka vizuri sana. Hongera sana mwalimu.
Asante sana. Shukran sana. So Zawadi, mtu yuko Dodoma, if mkafanya assignment vizuri, kesho utakutana na mwalimu Duka Huru yuko Dodoma, sisi tupo huku. Asanteni sana.
Asante.
Aya, asante mwalimu.
Asante mwalimu.
Alafu naomba nipendekeze kitu kimoja eh. Mimi napenda kitu kimoja. Naomba tungependekeza tumpate mtu, tumpate nani, sijajua kama itakuwa vipi, lakini mimi nilikuwa nataka tumpate, tunamhitaje Monta CRM, tumpate Monta yetu. Mwalimu unasemaje?
Ni sawa akitoka miongoni mwa sababu madarasa mengine yaliyopita walichagua ndani yao. Kwa maana zile event tukiandaa wanakamati wetu walikuwa ni wanafunzi. Hata kwenye ile Duka Huru Mentee, Tima ni mwanafunzi katika wanafunzi, mwenyekiti katika kamati ya maandalizi. Kwa hiyo na wao pia wanaweza wakachagua mtu ambaye anakuwa atakuwa na act kama CRM wao.
Mtu wa CRM na ningependa tu tuna kiongozi kwenye group. Haya, so njia
Hii itafanyika kwenye group la WhatsApp itakuwa rahisi zaidi.
Group la tutafanya kwenye group la WhatsApp kule, tutachagua nani kiongozi, alafu na hizo assignment mzishare jamani. Haya, asanteni sana. Miriam, kuna swali lingine? Miriam.
Nilikuwa nauliza samani.
Sawa, karibu.
Huku unapofungua hii Facebook, si wanaweza kukwambia kwamba utumie hii account yako ya Instagram?
Wanaweza kukwambia lakini like hapana, mimi nataka utengeneze from scratch, tengeneza kuanzia jina, ujue yani, nataka ujue hizi process zote kwa hatua kwa hatua. Ukitumia akaunti nyingine itachukua zile profile taarifa za kula afu itafungua moja kwa moja. Mimi nataka tu uanze from scratch.
Ah, sawa, asante.
Haya, Grace, bado kuna swali tena au nafunga? Tena naona unakuja
Hapana, hapana, hapana. Hakuna swali.
Hamna swali, asante sana. Tena kuna swali lolote?
Kama mtu ana Facebook account tayari, hiyo aiache afungue nyingine kwa ajili ya mazoezi, au ile alionayo inafaa?
Hapana. Sisi tunachozungumza hapa ni mtu afungue Facebook page, afungue page, ile business page. Kama una Facebook page, fungua business page.
Okay.
Yaani unafungua business Facebook business page.
Sawa.
Sawa.
Sawa, nimeelewa.
Asante sana. Haya, basi mimi nafunga darasa.
Mhm.
Thank you guys for the class. We'll see you. Nataka kujiunga madarasa yetu. Endelea kupata peji zetu. Nenda kwenye link ya peji zetu hapo chini. Kuna link ya madarasa yetu, karibu sana. Sema ndio hivyo, nikishakuwa nimeamua kufungua naenda kushoto. Hiyo inakuwa masaa mawili. Sio hapo. Ni ngumu kuelewa. Unapofungua tuende kwanza.